Kwema baba, habari ya majukumu?
Salama salama bwana, ongea na kazi.
Ah, asante sana.
Hiyo ni unakichonga ni kinyago cha namna gani?
Hichi kinyago cha ujamaa, lakini aina yake ni kama Madonna.
Mm. Ndio. Unaweza ukatuambia kidogo angalau hii kwenye hii tasnia uliingia lini kwanza?
Hii katika tasnia hii nimeingia mwaka 2001,
2001.
mwaka 2001 ya mpaka sasa hivi napata kama miaka 19 hivi ya.
Ndio. Mm. Unaizungumziaje hii tasnia ya kuchonga kwako wewe tangu umeingia ni zaidi ya miaka 19 sasa?
Ndio.
Mm. Unaweza ukajivunia vipi kupitia hii tasnia?
Najivunia kwa sababu hii ndio inaniendeshea maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba siwezi nikaidharau, ila najivunia tu kwamba ndio inaniendeshea maisha yangu pamoja na familia yangu kwa ujumla.
Imekuchukua muda gani kuanza kukiandaa hiko?
Nimechukua muda gani kukiandaa?
Kwa kukichonga hiko hapo, yaani tangu ni muda gani mpaka sasa umefikia hatua hiyo? Kuanzia ile awamu ya kwanza unapoanza kuichonga mpaka hapo.
Aha. Hiki hapa mimi nimechukua siku.
Iko ambayo sasa hivi unakitengeneza, unakichonga.
Hiki mimi nimechukua siku 4.
Mpaka leo hii tunazungumza ni siku ya 4.
Siku ya 4.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Nashukuru, karibu sana.
Asante bwana. Bwana, hiko ni nini hicho unakichonga hapo?
Hii bwana kinaitwa chungu.
Kwa hiyo kwa ajili ya kutilia maji ama unaweza kukipikia hata jikoni?
Hamna, hiki jikoni hakiwezi kikakaa kwa sababu ni mti, ila kwa maji yanakaa maji, karanga karanga, vitu vidogo vidogo, unaweza ukaweka hata sukari
Jana wiki kifurushi mpaka Jumamosi.
na mfuniko wake kama hivi.
Ule mkongo wa jana mwanangu sio wa kawaida. Saba.
Kwa hivyo unaweza ukavipiga msasa kama hivyo vingapi kwa siku?
Hivi kwa siku naweza kupiga 25.
Ni aina gani ya rangi mnazipaka ama mnaziacha kama zilivyo?
Hamna, huwa tunatumia rangi ni kiwi aina ya Daktan. Daktan black huwa ndo tunatumia mara kwa mara.
Aha. Kwa hiyo kazi yako wewe ni hiyo tu ama unakichonga pia?
Kazi yangu nachora, napiga msasa, hizo zote shughuli huwa nafanya.
Kwa hiyo kwenye eneo la kuchonga unaweza kuchukua kwa muda gani? Kwa mfano kuchora urembo urembo ule.
Kuchora huu lembo lembo unaweza kuchukua kama dakika 15 hivi kwa hiki kimoja.
Unaweza kutuonyesha ambacho unakichongeaga, unatumia kuchongea?
Kuna kifaa fulani kinaitwa zili kama hiki.
Aha.
Hiki ndio huwa tunacholea.
Sawa sawa. Hiyo ni aina gani ya mchoro? Ni ua, mnyama?
Huyu ni mnyama huyu. Huyu ni mnyama hapo kuna tembo, kuna simba, kuna faru, wanyama tofauti tofauti, kuna nyati.
Mm. Okay.
Kwa kusogelea karibu ndio utajua kama huyu tembo, huyu simba, huyu faru.
Ukizingatia wewe ni kijana, lakini kuna vijana wengine wanaweza kuwa wanaichukulia poa hii kazi, lakini kwa sababu ni kazi ngumu sana. Hebu usikia neno kidogo kwa vijana wenzako ambao wanakutazama sasa kwenye hiyo tasnia ambao wewe upo kwa sasa.
Okay, kwa vijana wenzangu mimi neno nawaambia ni wasikae kutaka kuajiriwa, wajishughulishe wenyewe. Kazi za mikono zipo za sanaa kama hizi ambazo hazihitaji elimu kubwa sana.
Mm.
Ni wewe mwenyewe uelewa wako na wepesi wa kichwa chako, basi wapo walimu hapo wanafundishwa, wanajua kuchora, kuchonga, maisha mengine yanaendelea.
Wewe tasnia hii uliingia mwaka gani?
Hii tasnia nimeingia toka mwaka 99 baada ya kumaliza darasa la saba, mzee wangu akanichukua akaniingiza.
Mm. Kwa miaka 23 hivi, 25 sasa hivi inakimbia kwa 24.
Nakumbuka Nyerere anakufa, mimi ndo naanza kazi hapa rasmi na kama wiki.
Sawa sawa. Bwana, kila la heri bwana, sisi tukutakie majukumu mema pia.
Bwana nashukuru na nyie pia, karibuni sana.
Haya, asante.